Sasa au siku ya Alhamisi tulikuwa na neno yote na ujumbe unasema kwamba mbingu mpya na nchi mpya, bali tuko kwenye mwendelezo wa ufalme wa mbinguni, kujua habari ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, na kujua alama za nyakati za siku za mwisho. Leo hii tutazungumza kwa habari kujua alama za siku za mwisho, kujua alama na nyakati kwa siku hizi za mwisho, kujua alama na nyakati za siku za mwisho. Tunaposema kujua alama au kujua nyakati au kujua kile kinachowakilisha, tutaona kuna mambo mengi sana yamekwisha kutimia kwenye dunia. Mambo mengi sana tumeona. Kusoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana utakutana na mambo mengi sana yakizungumza kwa habari ya ujio na unyakuo wa Yesu Kristo, kwa habari ya kuwapeleka watoto wake mbinguni au watakatifu wote kuingia mbinguni. Na wapendwa, tuko kwenye nyakati karibu za mwisho. Yesu yuko njiani anarudi. Yesu yuko njiani anarudi. Alisema mkiona haya changamkeni. Anasema taifa na taifa watapigana, mtu na babake watafarakana, kutakuwa upendo utapoa, kutakuwa na magonjwa yasiyokuwa na nini na tiba. Yesu anarudi. Yote yameshatimia, yote yameshatimia katika nyakati za kipindi hichi. Ukiangalia katika miaka ya 80 kitu, au ukiangalia mwaka 1995, ukiangalia mwaka 1987, ukiona miaka ya nyuma kule, habari hizi kama zipo, au miaka ya 80, miaka ya 70 na kitu, ilikuwa kama zipo tu, ulikuwa unasikia kwa mbali. Lakini sasa unaona namba ya mpinga Kristo iko kazini wazi wazi, inafanya kazi usiku na mchana. Namba ya mpinga Kristo iko kazini, inafanya kazi wazi wazi. Jana nikiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, Yesu amenieleza mambo mengi sana. Amenieleza mambo mengi sana kwa habari ya kanisa. Amenieleza mambo kadha wa kadha kwa habari ya kanisa. Usiku wa kuamkia leo akaniambia, ukaliambia kanisa langu na watu wangu na watoto wangu walioitwa kwa jina langu wasonge mbele. Huo ndio ujumbe ambao nilipewa na Roho Mtakatifu. Kwa kishangaa usiku nilikuwa nikiimba nyimbo kutwa. Hata kuna mapambio niliyoyaimba mwaka 2004 yalikuwa yakiimba kichwani. Hata nyimbo za kwaya lakini nilizozisikia mwaka fulani kwa zikiimba. Anasema huu ni ujumbe napitisha kwa njia ya message ya nini ya nyimbo. Baadaye akaniambia kanisa kwamba niko njiani narudi. Akasema mambo yanayotokea, tunapaswa kuingia kwenye maombi na kuvunja kila roho za uharibifu katika dunia. Kuna utawala unaotawala, unataka kutawala dunia nzima kwa kutumia teknolojia zao, utajiri wao, heshima yao. Yesu aliniambia hayo kabisa. Akaniambia hayo. Akaniambia sasa wanataka wakishamaliza, wakishaingiza hizo afu wanawaacha. Lakini akasema mimi sitawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia akasema watakaosimama kwenye kusudi langu ndio hao watasimama kwenye neno langu. Utakuwa na fukuto katikati, kuna changamoto nyingi, lakini wale ambao wamekusudiwa na mimi, wamenipa maisha yao, wanategea mimi, hawataona dhoruba wala upepo. Watasikia kuna shida kwa watu wengine, lakini wao familia zao ziko salama. Akasema kila familia ikae salama, kila familia iombe, maana fukuto linapita. Sasa tashikia kusoma neno katika kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana ile sura ya 13. Tasoma mistari kadhaa, baadaye tutasogea huko mbele kidogo.
Ili kusoma mirefu kidogo. Ufunuo Yohana ile sura ya 13 mstari wa kwanza pale atakapoishia tutasogea mbele tena. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu. Sikia, yule joka akampa nguvu, ambaye ni shetani sasa, akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mstari wa 3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Mstari wa 4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake, akafunua, mstari wa sikia, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha ya taifa. Mstari wa 8. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio asikie. Mstari wa 10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia wote wakao ndani yake kumsujudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye akafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni juu ya nchi mbele ya wanadamu. Mstari wa 14. Naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. 15. Akapewa kutia pumzi katika sanamu ya mnyama, hata kila sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye akawafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au sehemu au hesabu ya jina lake. Sikia 17. 17 pale tusome, anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tunaishia hapo. Ukija pale tumalizie 18. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sikia, namba ya mpinga Kristo ikiwa kazini. Mambo haya tunaona yameshatokea, na anasema akaona joka. Joka kibibilia ni shetani mwenyewe. Akampa yule mnyama kumiliki na kutawala, akampa heshima ya ufalme wa giza. Biblia inasema akamwachia na kiti, akawa na uwezo mkubwa sana. Mnyama yule akafanya ishara na miujiza. Tayari mtu ameingizwa kwenye nini? Kwenye chapa ya mpinga Kama tamaa yako ni kitu fulani, watakuingiza kwenye ile eneo. Ndio anasema hapa, anasema hivi, hapa ndipo watakatifu, mahali ambapo pa kupimwa nini? Imani zao. Iwe ni njaa, watafanya ishara na miujiza, watafanya mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea. Na wanadamu wanapenda kuona ishara na miujiza kuliko kulijua jina la Yesu. Makusanyiko mengine ukikuta mahali pengine kule ishara na miujiza. Ishara na miujiza haiwezi kufikisha mbinguni. Ishara na miujiza inaonyesha kwamba Yesu ana nguvu, lakini si kila ishara na miujiza, mengine mapepo ya utambuzi. Ishara na miujiza haikufikishi mbinguni. Hiyo ni udhihirisho na uwezo wa nguvu ya Mungu, kwamba anajionyesha kwamba nipo. Kinachofikisha mtu mbinguni, neno la uzima na likae kwa wingi. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako na kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachofikisha mtu, wapendwa, mbinguni ni neno la uzima, na miujiza mingi iko kwenye neno la Mungu, hasa ukaanza kujishughulikia mwenyewe. Una uwezo wa kufanya deliverance mwenyewe na ukafunguliwa kwa kupitia neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko siku za mwisho. Tunaona mataifa wanavyouana, tunaona magonjwa. Nilisema leo juzi Alhamisi, nilisema watu tunatembea tumefanya hivi, si ndio?
Ndio.
Tunaogopana. Simaanishi kwamba mwache kuvaa nini hizo nini hizo wanataje barakoa. Nasema kwa mujibu wa siku za mwisho kwamba wanadamu sahihi wanaogopana wenyewe kwa wenyewe. Ukiingia kwenye basi na hofu na mashaka, alafu dawa yake tu na dawa na sabuni, unatembea na dawa na sanitizer. Kwa sasa hebu angalia, mmekaa kwenye siti moja kila moja, utakapoona kwamba ni siku za mwisho, kwamba ni changamoto za mwisho. Maana imefika wakati sasa, ukifika kwenye geti unaweza kupuliziwa madawa. Siku moja nimeenda mahali fulani, niliogeshwa dawa, nikafika getini, mchungaji, tunaelewa ni mtumishi wangu, simama hapo hapo. Amen, sawa. Nikanawa vizuri, safi kabisa. Ni vizuri tuchukue nani tahadhari, si ndio? Kasoma amejipanga vizuri. Nazungumza kwa habari ya kujua na tunakoelekea. Kanawa vizuri kweli kweli. Nikaambia haitoshi, bado subiria mchungaji. Kaona amekuja kama ukungu namna hii. Nikaambia ingia getini. Mchungaji, haya, kabla sijaingia ndani sasa nikaambiwa sasa sanitizer iko hapo, minya sasa unawe mikono. Nikajipaka, nikaambiwa haya, karibu sana. Karibu sana. Sasa mchungaji, afu pale nani zimejazwa, unajua kuna waoga mwingine anaye mapepo. Kumejazwa nini hizi? Barakoa, kila anayekuja anavaa. Chukua sasa uvae. Nikavaa. Sasa tumeenda kwa muda lazima kubaliana masharti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema tunalinda afya zetu na familia zetu, mchungaji. Nikamwambia sawa kabisa. Lakini haya yameletwa na nani? Na adui. Shetani ameleta shida kwenye kanisa. Wapendwa, safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale, mpango haujabadilika. Mpango wetu na Yesu wa kuelekea mbinguni uko pale pale, haujabadilishwa. Ishi maisha matakatifu. Utasikia korona ikipita mbali, utasikia magonjwa yakipita mbali, utasikia shida zikipita mbali, maana siku za mwisho hutaona shetani ameshika kwa miguu yake. Utaona kuna familia nyingine inateketea, nyingine inastawi, nyingine inauza, nyingine inaharibiwa. Yaani utaona tu kwamba kila familia inakuwa na nguvu ya Mungu, kuna nyingine inashuka viwango vya chini.
Siku za mwisho sio itapiga familia ya Dar es Salaam tu. Tunaposema nchi ni familia, tunaposema familia ni nchi. Bila familia hatuwezi kuwa na nchi. Kwa wanaanzia kwenye familia zetu. Hii familia ya watakatifu inalindwa na nguvu ya Mungu. Mapepo ya hayo ya magonjwa hayatapita kwenye familia. Namba ya mpinga Kristo itapita kwenye familia. Dalili zifuatazo siku za mwisho. Dalili ya kwanza, vita za kila taifa wanapigana. Vita kila eneo wanakuwa wanapigana, tunakuwa na vita. Ya pili, upendo unaishi unapungua. Upendo unapungua. Amani inaisha. Utu unatoweka. Hata kama ulimsaidia mtu ataenda kusema tu. Hata kama ulimsomesha ukamfikisha chuo kikuu atakusema. Hata kumbuka wema uliofanyia wakati anatafuta shule. Sababu hauna utu, hakumbuki tena. Tamaa zitaingia. Tamaa zitatawala. Tamaa ya fedha, tamaa ya utajiri. Na wengine wako tayari kuuza nafsi zao ili wapate fedha. Wanazama kuzimu ili wapate fedha. Siku za mwisho watafanya ishara na miujiza feki ambayo ni ya mpinga Kristo. Kuna ishara na miujiza feki za mpinga Kristo watafanya, lakini hawamsemi Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niliwaambia siku moja, niliwaambia kwamba wakina Yesu wako wengi. Leo nikienda Israeli kuna mtu anaitwa Yesu. Kuna mchezaji mmoja hapa anaitwa Jesus. Haimaanishi kwamba huyo Jesus ndio Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo ni jina tu. Kenda huko utakutana na hilo jina. Sasa watu wengi wanaposema katika jina la Yesu, anajua ni huyo wa Nazareti aliye hai. Na hawaruhusiwi kusema jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye, maana ukisema vitu vyao vinaharibika. Wanasema katika jina la Yesu pokea. Simaanishi watu wanasema kwa kifupi ndio wana nia mbaya. Wengine wamepewa masharti, tamkeni hilo jina, lakini hatumwabudu yule Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka kutoka kwa wafu akaokoa wanadamu katika dhambi. Tutamke hili jina kama la kuwapiga changala macho, ili tuwakamate kwenye madhabahu zetu, tuwafunge madhabahu zetu. Lakini si Yesu wa Nazareti aliye hai. Mahali wanakotamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyefufuka kutoka kwa wafu, akazama kuzimu, akaenda kumnyang'anya shetani funguo na mamlaka. Huyo ndiye tunayemwabudu, huyo ndiye anayetutetea, huyo ndiye anayetupigania, huyo ndiye anayetuongoza. Na kina Bali Yesu na kina Aka Yesu, tunaye Yesu wa Nazareti aliye hai, hajawahi kushindwa. Watakuja na miungu yao, lakini kwa damu ya Yesu Kristo halisi. Watatamka jina la Bwana Nazareti aliye hai, anayepiga mapepo, anayepiga kuzimu, anayepiga nyakati za mwisho, anayetukomboa, anayetulinda. Hatuogopi, sababu nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, ni nani aliyechoka? Tegemea Yesu peke yake.
Tutashinda kwa kishindo.
Hivi kwa akili zetu sisi, Mungu aliyetuumba atuache tuwe majanga kweli?
Hakuna baba, haiwezekani.
Hivi ukiamua kabisa na kusema nimeanguka mbele zako Yesu, utanilisha, utanivisha, utanitunza, utaniongoza, nataka kufanya lazima.
Haleluya.
Yesu tenda
Tenda muujiza,
hakuna
hakuna mwingine kama
Maisha yake. Toka, mwachie. Ita nafsi yake iliyoibiwa. Yekerebose kerebose. Parabose. Ninakuona Yesu ukimwangalia mama huyu kwa jicho la huruma. Ninakuona Yesu unaenda kuibariki familia yake sasa. Maana ufalme wako wa mbinguni umeshuka kwenye familia yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Kila wakati upendi kuona kikatisha mbele yako. Para papa leposi kilipo. Yendilolose kerebo. Ufalme wako umefika mwisho. Anaenda kuinuliwa. Na hata huyo aliyopotea anaenda kurudi ili waibike. Wewe si wivu wako. Karabosekeriabosaka. Yeye anaenda kurudi huyo aliyopotezwa, aliyotuma akamkimbiza. Parapesekeriabosaka. Anachekwa na huyo jirani amekuwa akimcheka sana. Anadharau maisha yake. Kila analofanya linaharibika. Anakataliwa bila sababu, hana kibali. Narudisha baraka zako. Narudisha watoto wako waliofungwa. Narudisha mtaji na biashara. Narudisha heshima yako ikarejee. Narudisha heshima yako ikarejee kwa jina la Yesu. Kwenye moyo wako una maumivu makali. Haya maumivu yaondoke ndani ya moyo wako sasa. Inaamuru maumivu yaondoke sasa. Pepo la maumivu mwachie maisha yake. Roho ya maumivu toka ndani yake. Roho ya maumivu toka ndani yake. Toka ndani yake, achia maisha yake. Achia baraka zake. Achia. Hiyo nguo aliyopoteza ni miaka 3 iliyopita. Kuna nguo ilipotea bila sababu. Ikaenda kafungwa akatengenezwa kwa mganga wa kienyeji huko kwenye madhabahu ya kipepo. Baba, niko mbele zako sasa hivi. Naituma damu kwa thamani iende mpaka kwenye hiyo nguo, ikaachilie damu ya Yesu akafunguliwe mama huyu. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kukosa kibali kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukosa kibali iondoke ndani yako sasa. Iondoke ndani yako sasa. Itoke na kukuachia. Toka roho ya kukosa kibali. Mwachie. Mwachie na ondoke roho. Toka, mwachie. Na achilia kibali cha Roho Mtakatifu ndani yako. Ukabarikiwe utokapo na hapo. Sasa ninaona baraka zako zinarejea. Ninaona baraka zako zinarejea. Ninaona unastawi kwenye eneo lako la nyumba yako ile. Watu walijua hutaendeleza tena, lakini kuna kitu Mungu anaenda kufanya katikati yako sasa. Kuna jambo jipya limeumbwa